Ebana, kutolewa kwa Petro Luanda ya Angola, ambapo hapo jana walicheza na klabu ya Maniema kutoka DRC na kwa maana ya Congo, na wakatoka kwa matokeo ya bila bila, yani bila kufungana, ambapo kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa nyumbani kwa Maniema, Maniema waliibuka na ushindi wa goli 2-1. Sasa kutolewa kwa Petro de Luanda kumeipatia faida kubwa sana klabu ya Yanga na kujihakikishia kukaa kwenye pot namba 2 kuelekea kwenye kupangwa kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kivipi? Iko hivi. Mpaka sasa timu ambazo zimefuzu ni Al Ahly ambayo ina pointi 84, Esperance de Tunisia ina pointi 64, Mamelodi Sundowns wao pia wana pointi 54, TP Mazembe wana pointi 38, CR Belouizdad wana pointi 37, Raja Casablanca wana pointi 35, Yanga Africa wana pointi 31, lakini pia Pyramids wao wana pointi 29, Orlando Pirates wana pointi 16 na MC Alger wao wana pointi 6. Sasa Petro de Luanda wao wana pointi 39, hivyo kama wangefuzu basi wangekaa kwenye pot namba 1 na club za Al Ahly, Esperance na Mamelodi, lakini baada ya kutolewa nafasi yake imechukuliwa na TP Mazembe, ambapo wao TP Mazembe wangekuwa kwenye pot namba 2 kama Petro de Luanda wangefuzu. Sasa Yanga Africa wao baada ya TP Mazembe kwenda kwenye pot namba 1 na wao kujihakikishia nafasi ya kuwa kwenye pot namba 2, tofauti na msimu uliopita ambapo Yanga walikuwa kwenye pot namba 3 na wakapewa vigogo wa pot namba 1 na pot namba 2. Yanga wakiwa na point 31 watakuwa pot namba 2 pamoja na timu za Belouizdad wenye point 37, Raja Casablanca wenye point 35, Pyramids wenye pointi 29. Yanga wanaweza kukutana na kigogo mmoja tu kutoka katika pot namba 1 kati ya hawa Al Ahly, Esperance, Mamelodi au TP Mazembe. Kwa hivyo hii ni nafasi nzuri sasa kwa wananchi kujihakikishia kwamba hatua makundi haukutani na vigogo baada ya Petro de Luanda kuondolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi ni Hilal Kanala, endelea kuwa pamoja nasi kupitia Bongo TV Tanzania.